Haya mtazamaji, ndio utamu wa tamaduni huo. Sasa tutoke Kilifi lakini tusalie Pwani ambapo maonyesho ya kilimo ya mwaka huu yamekamilika mjini Mombasa yakiangazia sekta mbalimbali za kiuchumi nchini. Na maonyesho haya ya siku 5 pia yalivutia idara tofauti za serikali pamoja na sekta za kibinafsi ili kutoa huduma mbalimbali kwa Wakenya, wafanyabiashara na hata wageni walioshiriki katika maonyesho hayo. Huyu hapa mwanahabari wetu kanda ya Pwani Kevin Mutai na taswira kamili ya show huko Mombasa.
Maonyesho ya kilimo ya mwaka huu yalikuwa na dhamira ya kipekee ya kuboresha sekta tofauti za kiuchumi nchini, kauli mbiu ikiwa ni ukuzaji wa ukulima unaozingatia hali safi ya hewa na mipango mahususi ya biashara ili kufanikisha uchumi endelevu.
We are aware that our economy readily or greatly depends on agriculture, and this agriculture is largely rain-fed, and with the fluctuations in climate that have become more rampant with extremes of weather and floods, the only assured way of sustaining our economy through agriculture is through irrigation.
Mashirika mbalimbali katika sekta ya kilimo, uchumi unaotokana na maji, utalii na usalama miongoni mwa mengine yalifika kuonyesha utendakazi wao. Wakenya pia walipata fursa ya kupokea huduma kutoka idara tofauti za serikali. Kwa mfano, usajilishaji wa vyeti vya kusafiri, vitambulisho miongoni mwa huduma zingine.
The people, the investors out that have shown interest is more than where we were last time. They have increased by 20%. By 10%, yes. So you can see also the competition was also very high.
We have to rejuvenate. Tufikirie fikra na tuangalie njia, tuweke a fresh breath of life katika how we are going to be able to conduct future shows.
Wito pia ulitolewa kwa wakulima kukikumbatia kilimo cha kisasa kama njia ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na hata uzalishaji wa vyakula vya kutosha.
From the exhibition stands I've sampled, I'm deeply impressed with the emerging technologies. It is clear that the agricultural sector is innovating for enhanced food security and transition to sustainable agripreneurship.
Hata ukiona ng'ombe walio hapa sio wale mwaka jana, maana tunaambia kwa mlete breed ambayo sasa ni mpya ambayo za kusaidia mkulima. Ukiangalia wale mbuzi, sio wale mbuzi wetu wale wa kienyeji wale, ni ule mbuzi wa maziwa.
Ngoma za kitamaduni na hata vyakula vya asili ya kipwani vilikuwa kilele katika udumishaji wa mila na desturi za pwani. Maonyesho ya kijeshi pia yakiwa ni yenye kutumbuiza umma. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.